Na mchumba wangu. Nilikuwa naye mchumba wangu, tulipendana kama nyama choma. Alibahatika kwenda ng'ambo, chuo kikuu kwenda kusoma, miaka 3 kule Japani kusomea udakitari. Stella wangu, eh. Nilikuwa na mchumba wangu, tulipendana kama nyama choma. Alibahatika kwenda ng'ambo, chuo kikuu kwenda kusoma, miaka 3 kule Japani kusomea udakitari. Stella wangu, eh. Ilivyompenda Stella jamani, kajitolea kwa roho moja, nikauza shamba langu sababu yake yeye, nikauza gari langu sababu yake yeye, nikauza ng'ombe na mbuzi sababu yake yeye, ili apate nauli yake na pesa nyingine za matumizi kule Japani. Ilikuwa tarehe 17 mwezi wa tano, ilikuwa tarehe 17 mwezi wa tano, ndiyo ilokuwa tarehe kamili ya Stella kurudi Kenya. Nilikuwa uwanja wa ndege kwenda kumlaki Stella. Nilikuwa na Nanku kilinda uwanja wa ndege. Nilikuwa Baziri Mwakolomba na mkewe na watoto wake. Nilikuwa Anka Mshomba wa Mdundo Nyiketu Veluva. Nilikuwa na ndugu Afisi mtoto wa Mombasa. Ghafla ndege ilipotua uwanjani tuliona vituko. Stella alishuka amebeba mtoto mkononi, nyuma yake mchumba wake mfupi futi 4 Mjapani. Nilisikitika ndani ya moyo, nikakosa la kufanya. Nilitamani nilie Kikamba lakini sikijui. Ilibidi nilie Kijaluo angati mangoa choa freshly. Nilitamani nilie Kihindi lakini sikijui. Ilinibidi nilie Kitaita lugha ya mama na baba. Ilinibidi nilie Kitayata beke mwana niponye banda freshly. Nilikuwa na mchumba wangu, tulipendana kama chama choma. Alibahatika kwenda ng'ambo, chuo kikuu kwenda kusoma, miaka 3 kule Japani kusomea udakitari. Stella wangu, eh. Nilikuwa na mchumba wangu, tulipendana kama nyama choma. Alibahatika kwenda ng'ambo, chuo kikuu kwenda kusoma, miaka 3 kule Japani kusomea udakitari. Stella wangu, eh. Nilivyompenda Stella jamani, kajitolea kwa roho moya, nikauza shamba langu sababu yake yeye, nikauza gari langu sababu yake yeye, nikauza ng'ombe na mbuzi sababu yake yeye, ili apate nauli yake na pesa nyingine za matumizi kule Japani. Ilikuwa tarehe 17 mwezi wa tano, ilikuwa tarehe 17 mwezi wa tano mwaka 1992 ndiyo ilokuwa tarehe kamili ya Stella kurudi Kenya.
Kwenda uwanja wa ndege kwenda kumlaki Stella. Nilikuwa na Uncle Kilinda uwanja wa ndege. Nilikuwa Baziri Mwakolomba na mkewe na watoto wake. Nilikuwa Uncle Musomba wa Mdundo Nyigetu Beluba. Nilikuwa na ndugu Afisi mtoto wa Mombasa. Ghafla ndege ilipotua uwanjani niliona vituko. Stella alishuka amebeba mtoto mikononi, nyuma yake mchumba wake mfupi futini Mjapani. Nilisikitika ndani ya moyo, nikakosa la kufanya. Nilitamani nilie Kikamba lakini sikijui. Ilibidi nilie Kijaluo angati mango wa uchoa freshly. Nilitamani nilie Kikamba lakini sikijui. Ikanibidi nilie Kitaita lugha ya mama na baba. Ilinibidi nilie Kitaita leke mwana niponye banda freshly. Yo, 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 yo. I love you, Stella mami. Yo, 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 yo. I love you, Stella mami. Come back, come back, Stella. I still need you, baby.
Nilitetete nyama kuvinga.
Stella chindu wakwa.
Nilitetete nyama kuvinga.
Ya kuvulania na kachumbari.
Ukava kuvina kwa Stella linda ungune kisi.
Ooh.
Ukava kuvina kwa Stella linda ungune kisi.
Nakupenda kama choma Stella, mpenzi wangu. Nakupenda kama nyama choma Stella, mpenzi wangu. Ukava kuvina kwa Stella.